Jina linalohusishwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africa ni mwamba kutoka Sports Club Villa pale Uganda, Gift Fred. Ni beki wa kariba ya namna gani? Maana inaonekana kama kwa asilimia 90 unaweza kusema kwamba tayari ni wa njano.
Na ukiona klabu inang'ang'ana kumpata beki, ujue pia kuna beki anaondoka. Yaani ndio hivyo kwenye football. Yaani ukiona kwamba watu wanang'ang'ana kumpata beki na eneo la Yanga kwenye center back pale wana Zawadi Mauya, no, wana Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Mamadou Doumbia, wana Dickson Job, si ndio?
Dickson Job, Mamadou Doumbia. Ndio.
Lakini pia wana Yannick Bangala ambaye pia anaweza kucheza kama eneo la chini.
Litombo.
Mpaka kumpata Gift Fred, huyu beki ambaye unamtazama kwenye runinga yako sasa hivi. Maana ni kwamba kuna potential kubwa ambayo umeiona. Na watu waliofuatilia mechi ya Uganda na Congo kwenye mchezo wa kirafiki ambao Congo walikuwa wanamtumia Mayele, aliingia dakika ya 76 kama sikosei. Mwamba alikabana naye sana Mayele, na nafikiri ndio kitu ambacho kiliwavutia zaidi kumpata mchezaji huyu Gift Fred. Mimi sidhani kama Yanga hawaruhusiwi kuongeza wachezaji, ila Yanga wanapaswa kuangalia wanaelekea wapi kuelekea michuano ambayo iko mbele.
Mbali na Gift, mwamba mwingine Maxi Mpia Nzengeli, mwamba kutoka DRC.
Yeah.
Ni mchezaji anayecheza namba ngapi, lakini pia nini kama endapo atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watahudumu Yanga msimu ujao, anakwenda kuofa nini?
Ni nyota huyu hapa ambaye unamtazama kwenye runinga yako, ni mshambuliaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana.
Ulisema ukiona kuna mwamba mmoja mwanetu Mbwiga anakuambia kwamba ukimwona pika yani kipa anapasha atoki beki.
Ndio maana yake. Yaani ukiona kipa anapasha kipa, unajua unaotoka ni wewe, unajua uniangalie uwanjani kipa mwingine ni nani? Ni mimi mwenyewe.
Hii inamaanisha nini?
Sasa Maxim pia Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wameprove katika timu ya taifa ya Kongo.
Nzengeli.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatokea taifa la Kongo. Kwa hiyo kama zinavyotajwa, ikiwa atakamilisha usajili na Young Africa, manake Yanga watakuwa wamelamba dume. Yeah, na ukiona mtu kama huyu anapasha, yani unaona Peter Passion anapasha ni namba 7, alafu wewe uko namba 7 ndani.
Kwa hiyo ndio
Unajua kwamba ni kibao kikinyanyuka tu kinaniita mimi.
jiandae tu. Haiwezi kuwa kama ile ya Simba wakati wamekwenda nafikiri Misri. Mwamba alikuwa anasema kwamba wakati anapasha anatokea wengi akamwambia bwana, yani wewe ndio una mood ule.
Na ilikuwa mechi ya Zamalek na Simba 2003 ile.
Zamalek akamwambia bwana, wewe una mood ule vizuri, wewe ishi naye tu.
Watu hawataki kuingia uwanjani hiyo. Unaona mambo yalikuwa magumu.
Wewe ishi naye, wewe ndio una mood. Kwa hiyo kama anavyosema ndugu yangu Peter Passion hapa, ukimwona namba 7 anapasha basi ujue anaingia ni namba 7. Na kama hivyo endapo Mayele akiondoka basi Masia pia anaweza akawa miongoni mwa wachezaji.
Lakini pia si yuko nani? Yuko Musonda Kennedy.
Saizi watu alizungumza jina la Musonda. Unajua sisi shida, mtu anaangalia naye anaingia naye anatoka. Kutazama je, yule aliyopo anatuofa nini? Ni baadaye baada ya kukosa labda option
Lakini yote haya tunazungumza kuhusiana na Mayele. Watu wakumbuke kwamba Mayele ana mkataba wa mwaka mmoja na Yanga.
na Yanga.
Kwa hiyo ni mchezaji halali wa Yanga.
Jamaa akasema wa Yanga. Na hata yeye tulifanya interview akasema mchezaji wa Yanga.
Yeah.
Vipi kuhusiana na swala zima za ZOGLAN? ZOGLAN amefikia wapi? Na inasemekana ndo namba 6 ambao inatajwa tajwa sana.
Yeah, ZOGLAN ni mchezaji wa ASEC Mimosas. Na ASEC Mimosas ni klabu ambayo imekuwa ikizalisha wachezaji na kuwauza.
Bwana mdogo, anaonekana mdogo mdogo sana mwamba.
Walitoka kina Stefan Aziz Ki, ametoka Aubin Kramo, amekwenda klabu ya Simba. Lakini pia saizi anahusishwa ZOGLAN kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, na ndio anatajwa kama sehemu ya namba 6 baada ya kukosa deal la Fabrice Ngoma. Kwa hiyo yeye ndio anatajwa kama replacement.
Kwa pale wamepigwa changala macho.
Sasa tulishamaliza hayo.
Mimi nimekuuliza tu, wamepigwa changala macho?
Taarifa za kwanza zilisema Yanga wanamtaka Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma. Taarifa zikaja hatutaki injury.
Lakini wakaja wakaambiwa wao sasa, wakaambiwa kwamba Fabrice Ngoma ana injury, kwa wakaachana naye. Simba wakampitia airport. Ni taarifa hizo.
Sasa airport alikuwa anaenda wapi?
Sasa sijui kwani Tanzania kuna utalii, kuna vivutio vya utalii.
Unajua waenda Manyara.
Kwa hiyo ZOGLAN ni mchezaji ambaye kama wakipata nafasi ya kumchukua, kwa sababu mpaka sasa ninavyozungumza hivi, mchezaji ZOGLAN ameshaaga kwenye klabu yake. Ameshawapa mkono wa kwaheri kwamba tayari bana, nashukuru kwa kunichukua, kunikuza, kunionyesha upendo na vitu vingine vingi. Kwa ZOGLAN mpaka sasa ni mchezaji ambaye inatajwa Amesha saini miaka 2 na Dar es Salaam Young Africa. Narudia tena, inatajwa.
Na mimi namsaidia ndugu yangu Peter Passion, inatajwa baadaye msije mkatushika mashati hapo kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mbona
Mlisema kamalizana na Yanga, inatajwa. Amemalizana na Dar es Salaam Young Africa ni kwa mkataba wa miaka 2. Twende pale